Baada ya kuchukua wadhifa ulioshikiliwa kwa muda na mkufunzi wa zamani wa Harambee Starlets David Ouma, Richard Kanyi, mkufunzi mpya wa kikosi hicho, ana imani ya kuwa ataanza kibarua chake kwa matokeo mema katika ubingwa wa COSAFA. Starlets wataongozwa na Neddy Atieno na Mwanahalima Adam, japo watakosa huduma za Esse Akida. Moses Wahisi anaarifu.
Baada ya kuchaguliwa kama mkufunzi wa Harambee Starlets, mkufunzi wa zamani wa Thika Queens ataanza kibarua chake rasmi kwenye dimba la COSAFA huku akiongoza kikosi cha kinadada wa Kenya. Chini ya ukufunzi wa mkufunzi wa zamani David Ouma, Starlets ilishiriki katika ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza, kando na kumaliza katika nafasi ya pili kwenye kinyang'anyiro cha CECAFA baada ya kulazwa 2-1 dhidi ya Tanzania. Wengi wana ari ya kuona iwapo hatamu ya Kanyi itaanza na matokeo ya kunufaisha.
I worked with Ouma back behind the scenes, on the back room. I know what it takes to be there. I have high expectations. He set a big standards. I'll try my level best.
Hata hivyo, wachezaji kadhaa wanarejea baada ya kutoshiriki katika ubingwa wa bara Afrika, ikiwemo Neddy Atieno na Mwanahalima Adam ambao wanaimani kuwa Kenya itakuwa na matokeo bora.
Sote kuanzia nyuma, goalkeeper hadi mbele tuko sawa na tutawaka, tutaangusha Kenya.
As coach amekuwa akitutayarisha, tutakuwa na good performance.
Kenya imejumuishwa katika kundi B dhidi ya Swaziland, Msumbiji na Mauritius, wapinzani ambao mpira wao haujakomaa kikamilifu.
African football, as far as women is concerned, it's not like men. They are not so much exposed. You may find even a country playing only 3 international matches for 20 years. These are upcoming countries, but I'm not underrating them. There is no longer a small team in Africa.
Zimbabwe ambao ndio mabingwa watetezi wa COSAFA wamo kwenye kundi A pamoja na Zambia, Madagascar na Malawi, huku mabinti wa Afrika Kusini, mabingwa wa awamu ya mwaka 2002, 2006 na 2008 wakiwa kwenye kundi cha dhidi ya Namibia, Lesotho na Botswana. Baada ya kuonyesha mchuano wa haiba kubwa katika michuano yao ya kimataifa mapema mwaka huu, mashabiki wa kikosi cha Harambee Starlets kwa kina watakuwa wanaangalia iwapo kikosi hiki kitaendelea kufanisi chini ya ukufunzi wa Richard Kanyi. Moses Wahisi, KTN Michezo.